Ilitabiriwa atafata yale aliyoyaacha baba yake na wengi wakaamini hilo. Huyu ni Brandon Lee aliyezaliwa Februari 1 mwaka 1965, alifariki Machi mwaka 1993 akiwa na umri wa miaka 28 tu. Alifariki kabla ya siku kadhaa kufunga ndoa na mpenzi wake aliyejulikana kama Eliza Hutton, na walipanga kuoana April 17 mwaka 1993. Brandon Lee alikuwa ni mtoto wa Mr. and Mrs. Lee, yani Bruce Lee na Linda Cadwell. Alizaliwa yeye na dada yake katika familia ya Bruce Lee. Wakati baba yake anafariki, Bruce Lee yeye alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Alijifunza mapigano ya kujihami Kung Fu kama baba yake, na hapo alikuwa katika chuo cha Boston nchini Marekani. Hii ilikuwa ni mwaka 1983. Enzi za uhai wake ameigiza filamu nyingi na uingiaji wake katika filamu umewafanya wengi kumtabiria makubwa zaidi ya yale aliyokuwa akiyafanya baba yake Bruce Lee. Alikuwa na sifa ya kuwa mbunifu pindi anapopewa mwongozo wa filamu, lakini pia alipenda kujaribu hata pale palipoonekana kuwa na ugumu au hatari yeyote kwake. Mwaka 1991 aliigiza filamu ya Showdown in Little Tokyo akiwa na Dolph Lundgren, filamu ambayo ilivunja rekodi kubwa ya mauzo makubwa duniani. Kila mmoja alimsifu na hapo alishiriki filamu nyingi, lakini ilipofika mwaka 1992 aliigiza filamu ya Rapid Fire, filamu iliyompa umaarufu mkubwa mno, na filamu hiyo alienda kuigiza nyumbani Hong Kong, sehemu aliyokulia baba yake Bruce Lee. Utata wa kifo chake bado una mambo mengi kwa mashabiki wa Bruce Lee, na wengi wakihoji kulikoni, ilikuwaje kwa mwigizaji huyo Brandon Lee kuweza kufariki wakati akiwa anarekodi filamu. Ilidaiwa amepigwa risasi kwa bahati mbaya pindi alipokuwa akirekodi filamu ya Crow iliyotoka mwaka 1994, huku mwongozaji wa filamu hiyo alidai hawakufahamu kama silaha waliokuwa wakirekodi nayo ilikuwa na risasi ndani yake. Walimkimbiza hospitalini lakini haikuwa na matumaini tena, kwani alifariki kabla hata ya kufika hospitalini. Na hapo vyombo vya habari vikaanza kutangaza juu ya kifo chake, huku nao Wachina wakihamaki kulikoni, imekuwaje? Uchunguzi ulifanyika lakini bado haikuleta maana, yaani kitu gani ama kuna ukweli juu ya kifo cha Brandon Lee. Na mpaka leo hii bado tuna maswali mengi juu ya kifo chake. Si yeye tu, hata baba yake pia Bruce Lee alipoteza maisha yake, huku pia kifo chake kikiwa na utata mkubwa. Kama ni kweli ilikuwa ni bahati mbaya kwa risasi kuwepo katika silaha waliokuwa wakirekodi kabla ya kutumika wakati wakiwa setting, ina maana mkaguaji hakukagua risasi ipo, hali ya kuwa wanajua au wanatambua kuwa wanatumia silaha ya kweli, au kipi kilichokuwa nyuma ya pazia, mimi na wewe hatujui. Mpaka leo bado mashabiki wa filamu ulimwenguni kote wanamkumbuka na kumwenzi Brandon Lee, na ametuachia historia kubwa katika filamu alizoziacha pindi alipokuwa hai. Alizikwa katika makaburi ya Lakeview Cemetery nchini Marekani na alizikwa pembezoni kidogo na baba yake Bruce Lee. Pumzika kwa amani Brandon Lee, mbele yako nyuma yetu, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mimi naitwa Nasree HDP. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram. Asante kwa kunisikiliza.